Lagadosha tete lekapalakata. Utukufu wa Bwana unatanda mahali hapa. Sifa za Bwana zinamrudia yeye. Ligadadadoshataya lepra antetesiato la kushkataya. Oh my Lord, my Lord Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh, lango ndiye
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Salakatos.
Lango
Salakatos.
lango lango la mbinguni li wazi.
Salakatos. Salekete. Shatate. Zalekototosiatata. Shatatatete. Jiachilie katika presence hiyo. Worship Jesus. Worship Jesus. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Liko jambo jipya Bwana anafanya.
121.
Liko jambo jipya Bwana anafanya asubuhi ya leo. Worship Jesus. Focus to Jesus. Salakatakate.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni,
Shatatatatelebos.
na wote waingiao watapata nafasi. Sema lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Oh, Yesu ndiye
Lango
hii hata sasa
hata sasa li wazi.
Oh, kwa wakubwa,
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Oh, lango ndiye
Lango ndiye
Oh, Yesu
Bwana, wote waingie kwake.
Lango, lango,
Lango, lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Yes, Lord. Hili ni lango la raha,
Ni lango la rehema.
Kila mtu
Kila
oh, apitaye
hana
machozi.
Tena.
Sema lango ndiye,
Lango ndiye
Yesu Bwana,
wote waingie kwake.
Lango,
Lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Tukipita,
Tukipita lango
hii tutatua,
tutatua mizigo.
Tuliochukua kwanza,
Tuliochukua kwanza tutavikwa uzima.
Sema lango ndiye,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Mwambie, ima ndugu tuingie lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Yes. Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence
Your presence is heaven
to me.
Kalalabashatata.
Your presence
Your presence is heaven
to me. Oh, your presence
Your presence is heaven
to me. Oh, your presence
Your presence is heaven to me.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa, siku na saa hii ambayo toka misingi ya ulimwengu kuumbwa uliijua na ukaiweka kwa ajili yetu. Baba, sisi ni wanadamu, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, yamkini tumekutenda wewe dhambi. Baba, tunakuja mbele za uso wako, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, tunahitaji rehema zako, tunahitaji fadhili zako. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu. Tumeacha mali zetu, tumeacha wake na waume zetu, tumeacha wazazi na watoto wetu, tumeacha biashara na kazi zetu, tumekuja nyumbani mwako sawa sawa na neno lako. Wakati Mfalme Suleiman alipokuwa akijenga nyumba yako, akasema mtu yoyote atakayekuwa amepigwa na kuonewa na adui zake, atakapokimbilia katika nyumba yako, akakulilia wewe Mungu Yehova na kukuomba, ukamsikie na kumjibu kutoka mbinguni. Baba, nasi leo hii tumekuja nyumbani mwako tukiwa tuna haja na shida mbalimbali ambazo tumezileta mbele za uso wako. Baba, tunapokwenda kuomba na kulia mbele zako, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukatusikie na ukatujibu haja zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, eneo hili tunalifunika na kuliwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. And let your will be done in this area. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunahitaji neema yako. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Karibu kwa.
Nimekuja mbele zako, nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa
117 tufani inapovuma. 117.
Atanipata unificha mkononi mwake. Ishipo duniani ni tufani daima, anilindapo linda rohoni nitakaa salama. Unificha adui atanipata, unificha mkononi mwake.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Msalimie jirani yako, msalimie jirani yako. Mtakie mambo mema kwenye maisha yake, mwambie good morning. Mwambie neighbor good morning. Uwe na ibada njema. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka msemo huu, mchungaji wetu, mchungaji wangu John Kidana alikuwa anautumia mara kadhaa sana. Alikuwa anapenda kusema kuna shida ulimwengu wa roho. Nakumbuka eh? Sasa leo kuna shida kidogo ulimwengu wa roho kwenye ibada ya leo. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni Mungu wa haki. Ibada iliyo bora ni ile ibada ambayo yale aliyoyakusudia Mungu yatawafikia aliyowakusudia. Hiyo ndo maana ya ibada bora ama ibada iliyo nzuri. Tunaweza tukamsifu Mungu sana, tunaweza tukajifunza vizuri, lakini mwisho wa ibada ikawa yale Mungu aliyokusudia kwa watu yasifike, na ibada yetu ikawa haina matunda sana, lakini lililo bora ni mapenzi ya Mungu yatimie katikati yetu. Sasa shetani ambaye hapo mwanzo alikuwa anatambulika kwa jina la Lucifer, aliumbwa na Mungu ili amsifu Mungu hapa duniani kwa kuwatumia watu ambao Mungu angekuwa amewaandaa na kule mbinguni. Lakini katika safari ya maisha yake yeye akaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Matokeo yake hakuwa tena kwenye lile kusudi la Mungu la kumsifu Mungu, akawa kwenye kusudi la kwake binafsi la kupinga mapenzi ya Mungu. Sasa ibada ya leo Mungu amekusudia kuna mtu ambaye anataka kumsaidia. Sasa shetani yuko kwa ajili ya kupinga ili yule mtu asipokee kile ambacho Mungu alichokikusudia juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutapata muda, tutamuomba Mungu kwanza kuhakikisha hali ya hewa ya ulimwengu wa roho iko vizuri ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Dereva akiwa anaendesha gari na dereva akaona hatari kwenye safari hiyo. Hatari haishii kwake tu, ila hatari inahatarisha mpaka abiria alionao ndani ya gari. Na yamkini inawezekana kabisa abiria asione na wala asijue kwamba kuna hatari mbele ya hiyo safari. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu kunipa kusimama kwenye madhabahu yake takatifu ili anitumie Kama kuhani wa zamu ya siku ya leo, gari hili ambayo tunakwenda mbele kuna hatari. Kwa hiyo abiria wangu ambaye Mungu amenipa ama amekuweka leo, naomba tutamwomba Mungu ili kuhakikisha hiki ambacho shetani amekikusudia hakitatimia kwa jina la Yesu. Mfano mwingine nikusaidie, jeshini ama kambini, askari anayekuwa zamu au anayekuwa wakati huo kambini anawajibika na hali isiyo salama kwa kambi kwa wakati ule. Yaani sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuwepo kwenye ibada hii ya leo, tunawajibika na hii hali ya ulimwengu wa roho ikae vizuri. Kama ambavyo unajua, leo kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena tutaanza mikesha kwa mara ya kwanza kwa hiyo mwaka 2024. Si unakumbuka au umesahau? Umesahau? Unakumbuka? Ya mikesha, Mungu huwa anafanya mambo mengi makubwa, na mikesha Mungu anaitumia kufungua watu. Kwa hiyo vita hii ya mashida hii ya ulimwengu wa roho haishii tu kwenye ibada, ila inahatarisha kambi, inahatarisha nyumba ya Bwana, inahatarisha yote yaliyoko mbele ya nyumba ya Bwana, inahatarisha mkesha ujao. Kwa hiyo sisi askari tulioko zamu kwa muda huu, ninakuomba katika jina la Yesu, tutasimama katika zamu yetu kuhakikisha anga la ulimwengu wa roho kanisa la Mahanaim kunakuwa shwari, ili kile ambacho Mungu alichokikusudia kwa kila mtu akipokee kwa jina la Yesu. Hapo hujasema amen, hapo hujanielewa. Sema amen. Umenielewa? Umenielewa? Mungu akubariki sana. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Mungu sio Mungu wa mazoea. Ukitaka kwenda na Mungu kwa mazoea, maisha yako ya wokovu yanaweza yakawa na shida zaidi. Lakini ukienda kwa maelekezo ya Mungu utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni vyema leo tuna ibada nzuri ya Ijumaa muda huu, lakini kwa muda huu Mungu ametupa maelekezo, tuombe. Tutapata muda yamkini Roho Mtakatifu atakapotusaidia tutajifunza na neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Tutaomba kwa dakika kadhaa za kutosha na Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Hello. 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 Mbona umepoa sana? Haupendi vita? Haupendi vita? Vita ni nzuri. Vita inatufanya tuwe washindi. Usipopigana vita hauwezi ukashinda. Na kama haujashinda hauwezi kumiliki. Na kama hautamiliki hautamfurahia Bwana. Kwa hiyo lazima tupigane, na hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Neno la Mungu linasema Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndiyo jina lake. Sasa kama Bwana aliyetuumba ni mtu wa vita, sisi tutakosaje kuwa watu wa vita? Kwa hiyo vita ni sehemu yetu, lakini zaidi ya yote tu washindi na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Ninakuomba kwa heshima ya kumheshimu Mungu Yehova, tutasimama, tutajitakasa mbele ya Mungu na kwaya atatuongoza katika kumwabudu Mungu ili tuweze kusogea na kuweza kuweka mahusiano yetu vizuri na Mungu. Na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi sawa sawa na Roho wa Mungu atakavyotuelekeza. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwanadamu, ninaomba unisamehe popote nilipokukosea, iwe kwa kujua kwangu ama kwa kutokujua kwangu, nimekutenda wewe dhambi. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako sawasawa na neno lako imeandikwa, ninayaweza katika wewe unitiaye nguvu. Ninakuomba Roho Mtakatifu unitie nguvu, nipigane vita hii na niweze kushinda.
Kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa neema yako katika jina la Yesu. Amen. Kwaya karibu.
Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Tuimbe wote uweponi mwako Mfalme.
Amen. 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 Mungu awabariki kwaya. Mchungaji Eli alikuwa ananikumbusha kitu hapa. Mkesha hatutaanza Ijumaa ya leo. Tunaanza Ijumaa ya mwisho wa mwezi, si ndio mchungaji? Amina. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nimeona ni vyema kwanza kabla ya kuingia kwenye maombi haya niweze kuliweka hili vizuri, ili kama ulikuwa na maswali moyoni mwako na akilini mwako yaweze kuisha, uweze kuconcentrate kwenye kile ambacho tunataka tumuombe Mungu. Kwa hiyo mkesha wetu utakuwa ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu wa kwanza. Ina maana ni wiki ijayo, sio Ijumaa hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu akubariki. Kwaya karibu.
Uweponi, uweponi kuna amani, kuna amani. Napenda, napenda nikae nawe, e Bwana.
Lijapojipanga kupigana nami, sintaogopa. Unaweza ukawa ukitembea, unaweza ukiwa umekaa, ni vizuri, lakini Mungu akubariki vile ambavyo Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Rudia tena, sema jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa mabaya. Kuanzia sasa, jeshi lolote la kuzimu lililojipanga kushindana na kazi ya Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za vita za Bwana. Kuanzia sasa, ewe jeshi uliyejipanga na kuponda kwa jina la Yesu, ewe jeshi la mfalme wa anga, ewe jeshi la mkuu wa anga, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Ewe jeshi uliyejipanga kutokea angani kwa ajili ya kufanya vita na kazi ya Bwana, kwa ajili ya kufanya vita na kanisa la Bwana, kuanzia sasa na kusambaratisha kwa damu ya Yesu. Wajumbe wako na majeshi yako na askari wako na mipango yako uliyoipanga, kuanzia sasa na isambaratisha kwa jina la Yesu. Nasema achia kanisa, achia kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jeshi lililojipanga kushindana na kazi ya Bwana na lisambaratisha kwa damu ya Yesu. Jeshi lililojipanga kushindana na watumishi wa Mungu na lisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe jeshi kutokea angani, kwa damu ya Yesu na kulipua kwa damu ya Yesu. Ewe jeshi la kishetani uliyejipanga kutokea angani kwa ajili ya kufanya vita na kazi ya Bwana, kwa ajili ya kufanya vita na madhabahu ya Bwana, kwa ajili ya kufanya vita na kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu na kulipua, na kulipua. Ewe jeshi la anga la kishetani, kwa jina la Yesu, achia kanisa la Bwana, achia madhabahu ya Bwana, achia watumishi wa Bwana, achia ibada za Bwana kwa jina la Yesu. Na walipua majeshi yote mliojipanga kutokea angani, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kwa jina la Yesu, na walipua kwa damu ya Yesu. Ewe jeshi na mbinu zako na silaha zako na mawasiliano yako mliojipanga kwa ajili ya kufanya vita na kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu, na walipua, na walipua, na walipua kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuwalipua majeshi yote waliojipanga kutokea angani kwa ajili ya kufanya vita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita na kila jeshi lililojipanga kutokea angani kwa damu ya Yesu, na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi jeshi la shetani mliojipanga kutokea angani, mliovaa miili na ambao mko katika roho, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu. Acheni kanisa la Bwana, acheni kanisa la Mahanaim kwa damu ya Yesu. Kila mipango mlioipanga kwa damu ya Yesu naisambaratisha, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Hii ni kazi ya Mungu, kanisa hili ni kazi ya Mungu. Hamtofanikiwa, hamtofanikiwa kwa damu ya Yesu. Majeshi yote mliojipanga kuja kuharibu kazi ya Bwana kwa jina la Yesu, na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Iacheni kazi ya Bwana, iacheni kazi ya Bwana. Hii ni kazi ya Bwana, hii ni kazi ya Bwana. Hamtofanikiwa. Kila mlolipanga, kila mlolikusudia, wajumbe mlioandaa, majeshi mlioyaandaa, askari mliowapanga, mbinu mlizoziandaa kwa damu ya Yesu, naziharibu, naziharibu kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu. Wajumbe mliowatuma kanisani, mmewaweka kanisani ili watende kazi pamoja na nyinyi, ili kuiharibu kazi, hamtofanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wajumbe wote wa kishetani mliotoka angani, mliohudhuria ibada, mlio kanisani, mmejipanga
Kwa jina la Yesu, teketeza kila wajumbe wa kishetani wanaojidhulisha katikati yetu kwa upanga wa Bwana, wateketeze, angamize kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya upinzani, Ndani ya kanisa, teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Achilia moto juu ya kila roho ya mabaya iliyoinuliwa kutoka kuzimu au mahali popote. Leo washa moto, leo washa moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Angamiza madhabahu yoyote iliyoinuliwa kinyume na madhabahu ya Bwana. Bomoa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, bomoa nguzo zake kwa damu ya Yesu. Futa kila mpango wa adui juu ya kanisa la Mungu. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoandaliwa kutoka mahali popote, leo angamiza, leo teketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, nasambaza moto kwenye ulimwengu wa mwili, naachilia moto kwenye kila chanzo, chanzo cha mabaya, chanzo cha mabaya, na kilipua, na kilipua kwa moto wa Yesu, na kilipua kwa jina la Yesu, nalipua chanzo. Kamata iko chanzo, chanzo cha mabaya. Kamata, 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 kamata iko chanzo, teketeza, pasua, vunja, haribu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chanzo cha mabaya juu ya madhabahu, juu ya kanisa, ikiwa ni mwanadamu, fyeka, angamiza. Ikiwa ni mizimu, fyeka, angamiza. Ikiwa ni wachawi, fyeka, angamiza. Ikiwa ni majoka, fyeka, angamiza. Ikiwa ni ufalme wa giza, fyeka, angamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Fanya vita kwa jina la Yesu, fanya vita kwa damu ya Yesu, fanya vita na kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Kristo. Angamiza leo, teketeza leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ukamata upanga, na ukamata upanga kwenye ulimwengu wa roho, na wafata kufyeka, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, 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 fyeka roho zao, fyeka mipango yao, fyeka mitego yao kwa damu ya Yesu, fyeka, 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 fyeka kwa upanga, angamiza, fyeka, tengeneza, fyeka yoyote aliyesimama, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, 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 fyeka hiyo roho, roho ya mwanadamu, roho ya mzimu, roho ya uchawi, roho za majini, roho za wafalme, wafalme wa giza, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka, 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 fyeka leo kwa jina la Yesu, fyeka wote, fyeka wote, fyeka, angamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa upanga wa Bwana ule mkubwa, ule mkali ukatao kuwili, nalikamata joka lenye vichwa saba, nalikamata joka lenye vilemba saba, nalifyeka joka, fyeka majoka wote, fyeka majoka walioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, fyeka majoka, fyeka mashetani, fyeka mizimu, fyeka wachawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, angamiza, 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 angamiza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na wakamata ulimwengu wa roho, na wakamata ulimwengu wa nafsi, na walipoa, na walipoa, na walipoa, na walipoa, na walipoa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Na walipua wote, na walipua wote waliojipanga wakasema hatutovuka, wakasema hatutosimama, hatutainuka. Hebu kamata wale, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka mashetani wale, fyeka wachawi wale, fyeka mizimu wale, fyeka waganga wale, fyeka, fyeka, fyeka kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nguvu yoyote ya kishetani iliyoachiliwa kutoka angani kwa mfalme wa anga, wewe mfalme wa anga uliyeruhusu ukaachilia nguvu hii ili kufanya vita na madhabahu ya Mahanaim, madhabahu ya Mungu Yehova aliyeisimamisha na kuijenga mahali hapa. Ewe nguvu ya kishetani, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninakuagiza ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya giza, ewe wingu la kishetani uliyeachiliwa katika anga, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Ewe giza uliyenuiziwa, ewe giza uliyeachiliwa, kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe giza la shetani, Uliyetumwa ili kuja kuharibu mipango na kazi ya Bwana, hautofanikiwa kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka mpya, huu ni mwaka mpya. Mungu amekusudia mema katika nyumba yake, na wewe uliyetumwa kutoka kuzimu ili kuja kuharibu haya mema aliyo Bwana aliyoyaachilia, kwa jina la Yesu na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kukamata na kuondoa popote ulipokaa wewe mjumbe uliyetumwa, kwa jina la Yesu, na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye fahamu, umekaa kwenye nafsi, umekaa kwenye roho, umekaa kanisani, umekaa mahali popote, na kukamata kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, achia kanisa, achia kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya shetani uliyeachiwa kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nafanya vita ulimwengu wa roho na kila nguvu ya shetani iliyoachiliwa kutoka angani kulifunika kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naiondoa, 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 naiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe nguvu, ewe giza, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Kwa imani elekeza mkono wako juu. Unaposema ondoka, fanya ishara kama unaondoa, fanya ishara kama unaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya shetani uliyetanda katika anga, kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia anga, achia anga, achia anga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nalitakasa anga, nalitakasa anga. Hebu takasa anga kwa damu ya Yesu. Sema nalitakasa anga kwa damu ya Yesu, nalitakasa anga kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Damu ya Yesu Kristo nalitakasa anga, takasa anga, takasa anga lote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nalitakasa anga kwa damu ya mwanakondoo, anga la Bunju, anga la Mbezi, anga la Tegeta, anga la Mwenge, anga la eneo hili nalitakasa, nalitakasa anga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu kwenye anga lote, hakuna roho itakayobaki. Nalitakasa anga, nalitakasa anga kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Ewe anga, takasika, takasika, takasika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalitakasa anga, nalitakasa anga, nalisafisha anga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nalitakasa anga lote liwe huru, liwe huru, liwe huru kwa damu ya Yesu. Anga liwe shwari, anga liwe shwari, anga liwe shwari kwa damu ya mwana kondoo, anga liwe shwari kwa damu ya Yesu Kristo, anga liwe shwari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalitakasa, nalitakasa, nalitakasa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nimemwona Bwana,
Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye anga. Tumwabudu Bwana afu tuende katika nchi.
nimemwona Mfalme, nimenyeshewa
Anga liko wazi, lazima tunyeshewe na mvua za baraka.
mvua ya baraka.
Yes.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua
Jina la Yesu, kuanzia sasa, ewe mfalme wa giza unayetawala nchi na majeshi yako na mipango yako, kwa jina la Yesu, liachieni kanisa la Bwana, iachieni ibada ya Bwana, iachieni kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, mipango yote ya kishetani iliyopangwa na mfalme wa giza anayetawala nchi kwa ajili ya kanisa la Bwana haitofanikiwa kwa damu ya Yesu. Jeshi lililojipanga kutokea katika nchi ili kuharibu kazi ya Bwana, ili kuharibu madhabahu ya Bwana halitofanikiwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mimi neno la Bwana ni upanga. Kuanzia sasa nakamata upanga kwa jina la Yesu. Majoka wote mlioachiliwa kutoka nchini, kutoka kuzimu ya nchi, kwa jina la Yesu, kwa upanga huu na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu. Majoka wote mliovaa miili ya wanadamu, mlio katika roho, enyi majoka mlioachiliwa ili kuharibu kazi ya Bwana, na wafyeka, na wafyeka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Umbo lolote mlilovaa, mahali popote mlipokaa, enyi majeshi kutoka kuzimu ya nchi kavu, na wakamata kwa jina la Yesu, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa damu ya Yesu. Iachieni madhabahu ya Bwana, iachieni kanisa la Bwana kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Na walazimisha enyi majeshi ya kishetani kwa damu ya Yesu, nafanya vita na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na wasambaratisha majeshi ya kishetani kutoka kuzimu ya nchi mlioachiliwa ili kuharibu kazi ya Bwana kwa damu ya Yesu. Na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na uwasha moto wa damu ya Yesu popote mlipokaa, moto wa damu ya Yesu uwake kuanzia sasa. Popote mlipokaa, popote mlipojificha, moto wa damu ya Yesu uwateketeze, uwateketeze kwa damu ya Yesu. Mlio ndani ya watu, moto wa damu ya Yesu. Mlio nje ya watu, moto wa damu ya Yesu. Mliokaa katika nchi, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kuanzia sasa na wasambaratisha na waharibu kwa damu ya Yesu. Enyi majeshi mlioachiliwa kutoka kuzimu ya nchi, kwa jina la Yesu, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango yenu, ratiba zenu mlizozipanga ili kuharibu kazi ya Bwana hamtofanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wasambaratisha, na wasambaratisha kuanzia sasa. Iachieni kazi ya Bwana, liachieni kanisa la Bwana. Anza kuwasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo ni unawasambaratisha kwa jina la Yesu, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho iliyoachiliwa na imo ndani ya mwili wa mwanadamu leo tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Mahali popote kwenye ardhi hii, kwenye nchi hii, tunamwaga moto, tunamwaga moto upande wa kusini, upande wa kaskazini, mashariki yote na magharibi yote. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto kwa jina la Yesu. Achilia moto wa damu ya Yesu kwenye nchi, kwenye nchi, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawakanyaga, tunawakanyaga wajumbe wote wa kishetani, raia wote wa kuzimu, tunawakanyaga, tunawakanyaga, tunawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali walipoweka vikao, leo tunamwaga moto, leo tunamwaga moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, nasambaza moto kwenye nchi yote, pande nne za nchi hii, nasambaza moto, nasambaza moto kutokea hapa, na washa moto kwenye kila kona walipokaa vikao, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto.
Sambaza moto, sambaza moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye madhabahu zao, kwenye vikao vyao, kwenye njia zao, kwenye mipango yao. Natupa moto leo kwa jina la Yesu, natupa moto leo kwa damu ya Yesu. Na watupia moto, watupie moto, watupie moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na wakusanya, na wakusanya, na wafyeka, na wafyeka, fyeka kwa jina la Yesu, fyeka mashetani wale, fyeka wote, fyeka wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Natembeza upanga ukatao kuwili, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fyeka, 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 fyeka yoyote anayetumika kuleta uharibifu, fyeka, angamiza kwa damu ya Yesu. Anayetumiwa na kuzimu kuleta mabaya, piga, angamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto juu yao, nasambaza moto juu yao, nasambaza moto juu yao, nasambaza moto juu yao, na waangamiza kwa upanga wa Yesu, na waangamiza kwa jina la Yesu, na wapiga wote, piga hao, piga wote kwa damu ya Yesu, waliovaa maumbo ya wanadamu, lakini ni majoka, lakini ni wachawi, lakini ni mizimu. Piga, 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 angamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawalipua, tunawalipua kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Lipua wote, lipua wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, na walipua, walipue popote walipo. Lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu, lipua kwa damu ya Yesu. Tunawalipua kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nguvu yoyote ya shetani iliyoachiliwa kwenye mlango wa kuzimu wa nchi ili kuharibu kanisa la Mahanaim haitofanikiwa. Ewe nguvu ya shetani uliachiliwa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na kuondoa. Usahau ile ishara. Sema kwa jina la Yesu, ewe nguvu ya shetani uliachiliwa kutoka kwenye mlango wa kuzimu wa shetani katika nchi ili kufanya vita na kanisa la Mahanaim, kwa jina la Yesu na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kuondoa, kuondoa kwa jina la Yesu, na kuondoa jina la Yesu,
Ewe nguvu ya shetani uliyeachiliwa, uliyenuiziwa, uliyomwagwa katika nchi ili kushindana na madhabahu ya Bwana ya kanisa la Mahanaim, kwa jina la Yesu na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, popote ulipokaa, kwa jina la Yesu na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, ndani ya mwanadamu na kukamata na kuondoa katika nchi ulipokaa na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, na kuondoa, kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu, popote ulipokaa, kwa jina la Yesu, na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, ndani ya mwanadamu na kukamata na kuondoa katika nchi ulipokaa na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, uliyekaa vitu mahali popote na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, uliyekaa kwenye viti na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, uliyekaa na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu, uliyekaa ofisini kwa jina la Yesu na kukamata kwa jina la
Uliyekaa kwenye vitu mahali popote na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye viti na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu. Uliyekaa chooni na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu. Uliyekaa ofisini kwa jina la Yesu na kukamata na kuondoa kwa jina la Yesu. Ewe nguvu, ewe giza ya shetani uliyeachiliwa kanisani kwa jina la Yesu na kuondoa, na kuondoa. Hebu anza kuondoa kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa. Achia kanisa, achia kanisa kwa damu ya Yesu. Achia watumishi wa Mungu kwa damu ya Yesu. Achia ratiba za kanisa kwa damu ya Yesu. Achilia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila upinzani, kila ushindani ulioinuka kwa jina la Yesu na usambaratisha, na usambaratisha kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu.
Achia kanisa, achia madhabahu kwa damu ya Yesu.
Achia, achia kwa damu ya Yesu.
Ewe nguvu ya shetani uliyeachiliwa, nafanya vita na damu ya Yesu, na kuondoa leo, na kuondoa leo, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Yes. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Ewe nguvu ya shetani uliyepandwa na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu.
Ng'oka, achia, ng'oka, achia, ng'oka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ng'oka ndani ya watu, ng'oka kwenye vinywa vya watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Umekamata.
Watu ili uharibu kanisa na kung'oa leo, na kung'oa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Iachie kazi ya Mungu, iachie kanisa la Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kung'oa, na kung'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oka, achia, ng'oka, achia, ng'oka, achia, ng'oka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, na kuapisha kuanzia leo, achia. Asante Yesu.
Makerubi, maserafi wanaimba
Hiyo ni awamu ya pili. Tatu, tunashindana na nguvu inayotoka baharini.
haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Makerubi wanaimba, tukuze Bwana, tukuze Bwana. Oh, oh, oh. Amen. Maserafi, yeah. Wanaimba. Huu ni wimbo wa ushindi. Haleluya. Haleluya. Wow. Amen. Oh, oh. Nao wanainama mbele zako, wanalisifu jina lako. Haleluya, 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 amen. Nasi tunainama mbele zako, tunatukuza jina lako. Haleluya, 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 amen. Maserafi wanaimba haleluya, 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 amen.
Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa navaa silaha zote ili nishindane na kila nguvu ya shetani iliyotoka baharini, kwa ajili ya kushindana na kazi ya Bwana, kwa ajili ya kushindana na kanisa la Mahanaim.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa navaa silaha zote ili nishindane na kila nguvu ya shetani iliyotoka baharini kwa ajili ya kushindana na kazi ya kwa ajili ya kushindana na
Ewe nguvu ya shetani uliyetokea baharini, kuanzia sasa na kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
baharini kuanzia sasa na kushinda kwa damu ya mwana nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Majeshi yote, wajumbe wote wa kishetani waliotokea kuzimu ya baharini, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na washinda kwa damu ya mwana-kondoo, na washinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Majeshi wajumbe wote wa kishetani waliotokea kuzimu ya baharini kwa jina la Yesu, kuanzia na washinda kwa damu ya mwana-kondoo,
Wajumbe wote wa kishetani mliotokea baharini, wajumbe wote wa kishetani mliotokea kwenye vyanzo vya maji, kuanzia sasa kwa jina la Yesu na washinda kwa jina la Yesu, na washinda kwa damu ya Yesu.
wajumbe wote wa kishetani waliotokea baharini, wajumbe wote wa shetani kuanzia sasa kwa jina la Yesu nawashinda kwa jina la Yesu, nawashinda kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, sawa sawa na neno la Bwana, ninakamata upanga kwa jinsi ya rohoni.
Kuanzia sasa, neno la Bwana, ninakamata upanga jinsi ya Roho.
Enyi wajumbe kutoka baharini, na wafyeka kwa damu ya Yesu, na wafyeka kwa jina la Yesu.
Enyi wajumbe kutoka baharini, na wafyeka kwa damu ya Yesu, na wafyeka kwa jina la Yesu.
Wajumbe wote mliovaa maumbo ya wanawake, kwa jina la Yesu, na wafyeka kwa damu ya Yesu.
Wajumbe wote vaa maumbo ya wanawake kwa jina la Yesu, na wafyeka kwa damu ya Yesu.
Wajumbe wote mliovaa maumbo ya wanaume, na wafyeka kwa jina la Yesu, na wafyeka kwa jina la Yesu.
Wajumbe wote waliovaa maumbo wanaume, na wafyeka kwa jina la Yesu, na wafyeka kwa jina la Yesu.
Enyi wajumbe wa kishetani kutoka baharini, kuanzia sasa nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu, na washinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, na washinda Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu iliyoachiliwa kutoka lango la kishetani, la kuzimu, la baharini, ili kuharibu kazi ya Bwana, ili kuharibu kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu naisambaratisha, naibomoa, naivunja nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Enyi wajumbe wa kishetani kutoka baharini, kuanzia sasa nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu, nawashinda kwa jina la Yesu, nawashinda. Kwa jina la Yesu, kila nguvu iliyoachiliwa kutoka la kishetani, la kuzimu, la baharini, kuharibu kazi ya Bwana, kuharibu kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu, naisambaratisha, naibomoa, naivunja nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Wajumbe wote waliotumwa, majeshi yote yaliyotumwa, mbinu zao, silaha zao walizozipanga, kwa jina la Yesu naziharibu kwa damu ya Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu, naziharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wajumbe wote waliotumwa, majeshi yote yaliyotumwa, silaha zao walizozipanga, kwa jina la Yesu naziharibu, kwa damu ya Yesu naziharibu, kwa jina la Yesu naziharibu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wajumbe wote kutoka baharini, kwa jina la Yesu na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu.
Wajumbe wote kutoka baharini, kwa jina la Yesu nawasambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu.
Hebu anza kuwasambaratisha wajumbe wote kutokea baharini wanaofanya vita na kazi ya Bwana, wanaofanya vita na kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sambaratisha.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunasambaratisha wajumbe wote wa kishetani waliotokea baharini na wapo katikati ya wanadamu. Leo tunasambaratisha kwa damu ya Yesu, tunawasambaratisha, tunawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mawakala wa giza kutokea baharini, hamtotenda kazi katikati yetu. Tunawateketeza kwa moto wa Yesu, tunawaangamiza kwa jina la Yesu. Yoyote aliyewakala wa kishetani hatafanikiwa. Tunaharibu mbinu zao kwa jina la Yesu, tunatengua mipango yao kwa moto wa Yesu, yale makusudi yao tunayateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Maumbo wanayotumia kuyagusa maisha yetu, kugusa madhabahu, kugusa kanisa, na yachoma moto maumbo yao, na yachoma moto sura zao, nazichoma moto mipango yao, naivuruga, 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 naivuruga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpango aliopanga leo naupasua, leo nauvunja kwa jina la Yesu. Michoro yao, ramani zao, rada zao nazitia giza kwa damu ya Yesu, na watia upofu, na watia upofu kwa jina la Yesu. Hamtaona madhabahu, hamtaona wachungaji, hamtaona kanisa, hamtaona kwaya, hamtaona washirika. Leo nawatia giza kwa jina la Yesu. Wajumbe wa kishetani nawatia upofu kwa damu ya Yesu. Hamtatuona, na washambulia kwa moto, na washambulia kwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nasambaza moto juu ya wajumbe wote watokao baharini, watokao kwenye maji, na watupia moto kwa damu ya Yesu, na wamwagia moto kwa jina la Yesu. Hamtafanikiwa kwa damu ya mwanakondoo, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Silaha zenu nazibomoa, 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 nazivunja, na haribu silaha ya mashetani, silaha za mashetani, silaha za kwenye maji. Bomoka, haribika kwa jina la Yesu, bomoka, haribika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu na haribu kila silaha iliyoandaliwa kutoka kwenye maji, iliyoandaliwa kutoka kwenye maji. Leo naipasua, leo naibomoa, leo naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Silaha ya uovu itokea kwenye maji, bomoka, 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 bomoka leo kwa jina la Yesu, bomoka leo kwa damu ya mwanakondoo, na bomoa silaha kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, nguvu yoyote iliyoachiliwa kutoka baharini, na wewe mfalme wa giza unayetawala bahari, ewe malkia wa giza unayetawala bahari, nguvu uliyoiachilia kuanzia sasa na iondoa kwa damu ya Yesu. Nguvu yote ya shetani iliyoachiliwa ikaelekezwa kwenye kanisa la Mahanaimu, kwa jina la Yesu naiondoa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu naiondoa kwa damu ya Yesu.
Nguvu yoyote ya shetani kutoka kwa waganga wa kienyeji, kutoka kwa wachawi, kwa damu ya Yesu naiondoa, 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 naiondoa kwa damu ya Yesu.
Yoyote shetani ya Yesu naiondoa,
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye Biblia siku moja wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita, lakini vita ile ikawa ngumu kidogo. Mungu alichokifanya, aliachilia mawe kutoka mbinguni. Biblia inasema waliouawa kwa mawe ya mbinguni walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa wakati wa vita na wana wa Israeli. Kwa neno hilo tutasimamia hapo kwamba tunaachilia mawe kutoka mbinguni. Wajumbe wote na mipango yote ya kishetani iliyoachiliwa iangamizwe na mawe hayo kutoka mbinguni. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa naachilia mawe ya Bwana kutoka mbinguni. Wajumbe wote wa kishetani na mipango yao walioipanga kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuanzia sasa mawe hayo Kutoka mbinguni yawapige, yawapige, yawapige kwa damu ya Yesu. Walioko sirini wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia mawe, na achilia mawe, hemu achilia mawe kwa damu ya Yesu. Wewe tamka hivyo kwa imani, mawe kutoka mbinguni yawaangamize wajumbe wote, adui wote wa kanisa la Bwana, kanisa la Mahanaimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajumbe wote tunawaangamiza kwa mawe kutoka mbinguni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wajumbe wote mlio katikati ya kanisa la Bwana, mlioko nje ya kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu, mawe kutoka mbinguni yawaponde, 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 yawaponde kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajumbe wote wa shetani mliosimama kinyume na kanisa la Bwana, mliosimama kinyume na madhabahu ya Bwana, acheni madhabahu ya Mahanaimu, acheni kanisa la Mahanaimu kwa damu ya Yesu. Mawe ya Bwana yawapige, yawapige, yawapige kwa damu ya Yesu. Na achilia mawe, na achilia mawe, mawe kutoka mbinguni kwa jina la Yesu, yawapige, yawapige, yawapige kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mawe kutoka mbinguni, mawe kutoka mbinguni, na achilia mawe ya Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mawe ya Bwana, mawe ya Bwana kwa jina la Yesu, na wapiga kwa mawe, na wapiga, na wapiga kwa mawe ya Bwana, na wapiga kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh. You
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Alpha.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Inua mikono juu, sema you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Amen.
You are Yahweh.
Amen. Mungu awabariki kwaya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaikabidhi madhabahu ya kanisa la Mahanaim kwako Mungu Yehova. Ninalikabidhi kanisa la Mahanaim kwako Mungu Yehova. Ninawakabidhi watumishi wa Mungu wa kanisa la Mahanaim kwako Yehova. Baba, katika jina la Yesu, ninawakabidhi washirika wote wa kanisa la Mahanaim kwako Mungu Yehova. Ninakuomba utufunike kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Unaweza kukaa. Unajua, kuliombea kanisa ni kitu cha muhimu sana. Kuliombea kanisa ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu madhabahu ya Bwana, kanisa la Bwana na watumishi wa Bwana ndio ambapo tunategemea Bwana apitishie vile ambavyo tunavihitaji kutoka kwake. Ndio maana tumeacha shughuli zetu zote tukaja nyumbani mwa Bwana, ili mtumishi wa Mungu atakaposimama kwenye madhabahu ya Bwana, Mungu akutane na haja ya maisha yetu. Kwa hiyo kuliombea kanisa ni kitu cha msingi sana. Unajua, kuto kuliombea kanisa linaweza likashambuliwa. Ni sawa na mtu ambaye ameandaa chakula chake kwa ustadi mzuri sana, akapika chakula vizuri, chakula kizuri kitamu ambacho amezingatia kanuni na taratibu zote za afya. Kama ni mboga amezisafisha vizuri, akaandaa chakula vizuri, lakini baada ya chakula kuiva akaenda kuweka kwenye sahani ambayo ni chafu. Yaani usipoliombea kanisa, wewe unaweza kuwa umejiandaa vizuri afu ukaja kwenye kanisa ambalo. Bwana Yesu asifiwe. Msafiri yoyote anayesafiri pamoja na kujiandaa na vitu vyake binafsi, akavaa nguo nzuri kwa ajili ya safari. Kama ni safari ya baridi anayokwenda, akavaa koti, akavaa kiatu vizuri, akavaa laba, akavaa jinsi, akapaki vitu vyake vizuri. Lakini akienda akapanda kwenye gari bovu, safari yake haitakuwa na maana. Kwa hiyo tunapokuwa tunajiombea sisi wenyewe, tukumbuke kuliombea kanisa ambayo ndio gari tunalokuja kupanda ili tuende na safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Sasa kwa dakika chache tena tutakwenda kujifunza neno la uzima, na baada ya hapo tutaingia sasa kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kujiombea sisi na mambo yetu na familia zetu. Ninakuomba wewe ambaye unaandika, utaandika, andika mtu afu weka mkato, wakati weka mkato, muda na eneo sahihi. Nitarudia tena taratibu kabisa. Tutajifunza kwa dakika chache, dakika chache tu kama 10, 15 hivi, lakini kwa sababu gari letu liko salama, anga letu liko salama, ndani ya dakika 15 hizo utanielewa na tutaingia kumwomba Mungu. Unayeandika, andika mtu. Nafikiri andika, okay, ukiandika mtu ama huu mstari unaitwaje? Stroke, mwanadamu au mabano mwanadamu, alafu ndo uweke mkato, wakati, mkato, muda na eneo sahihi. Umeandika vizuri? Narudia mara ya tatu kwa mara ya mwisho. Najua kichwa hichi cha somo kidogo ni kirefu, kiko hivyo, lakini ukikielewa kichwa cha somo una 90% ya kulielewa somo, na ukilielewa somo basi una asilimia kubwa ya kufunguliwa. Nimesema andika mtu, mkato au mabano mwanadamu, alafu wakati, mkato, muda na eneo sahihi. Amen. Naamini utakuwa umeandika vizuri. Kwa nini tukasema haya mambo kadhaa matatu au manne tuliyoyataja yana mchango mkubwa sana kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ukipokee? Jambo la kwanza, mtu au mwanadamu. Na nikasema tuweke mtu alafu kwenye mabano mwanadamu. Kwa wakati mwingine unaweza ukapata tofauti kati ya mtu na mwanadamu. Hello. Mtu atakuwa anafanana na mwanadamu, lakini kitakachomtofautisha na mwanadamu ni roho inayoongoza mwili huo, yaani roho iliyotawala mwili huo, yaani mwili huo unaongozwa na roho gani? Nikupe mfano mzuri. Unaweza ukawa ulishawahi kusikia kwamba mtu alikutana na kaka mmoja ama dada alikutana na dada mmoja ama mama alikutana na mtu mmoja, lakini baada ya muda akaja akagundua kwamba yule mtu aliyekutana naye hakuwa mtu, alikuwa ni jini. Hello. Ulishawahi kusikia? Huyo ni mtu, sio mwanadamu.
Lakini mwanadamu ni yule ambaye unaweza ukamwona hivi mtu ana roho ya binadamu, ile yenye asili ya Adamu. Unapoitwa mwanadamu tunamaanisha una chembe chembe za asili za Adamu. Kwa hiyo mwili kama mwili unaweza ukavaliwa tu na ukamwona ni mtu, lakini sio mtu. Teknolojia ya ulimwengu wa roho wa sasa hivi ina uwezo huo kabisa. Ukakutana na mtu asiye mwanadamu na mkaongea, mkazungumza, mkapanga, mkaamua na mkafanya ambayo mnaweza mkayafanya, lakini sio mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu sahihi kwenye maisha yako ni kitu ama ni sehemu muhimu sana kitakachokusaidia kukipata kile ambacho Mungu alichokusudia katika maisha yako. Na wakati mwingine sio kwamba kila mwanadamu ambaye utakayekutana naye na akashindwa kutimiza kusudi la Mungu kwako ni mbaya. Hapana, sio kweli. Ukweli ni kwamba huenda yeye siye mtu sahihi, sio mwanadamu sahihi wa kutimiza hilo kusudi la Mungu kwako. Kwa hiyo katika maisha yetu, moja ya sababu ambayo yatupasa tumuombe Mungu sana ni Mungu kutukutanisha na watu ambao ni sahihi. Ukisoma kwenye Biblia kuna mahali Mtume Paulo alienda kuhubiri. Alipoenda kuhubiri akakutana na mama mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas akaamua kumfadhili Paulo kuhakikisha anafanya kile alichokuja kukifanya katika mji ule. Kwa hiyo shetani akitaka usikutane na haja ama kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, ni kukupindishia mtu ambaye alikuwa amepewa kusudi hilo na Mungu kulileta kwako. Mfano, kuzaliwa kwake Yesu Kristo ilikuwa hivi. Mariamu Magdalena, Mariamu anaitwa Mariamu Magdalena, anaitwa Mariamu nani? Sio Magdalena, huyo Magdalena ni mwingine kule makaburini. Lakini Mariamu aliyeposwa na Yusufu, malaika Gabrieli alimtokea akamletea ujumbe ili aweze kubeba ujauzito atakaomzaa Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, kama shetani angefanikiwa kumpindisha malaika Gabrieli ambaye ndiye aliyekuwa anatakiwa kuleta ujumbe sahihi kwa Mariamu ili atunge mimba amzae Yesu Kristo, angekuja mjumbe mwingine angeleta ujumbe, lakini Mariamu asingetunga mimba kwa sababu aliyeleta ujumbe sio mtu sahihi. Neno la Mungu linasema utupe riziki na mkate wa kila siku kwenye sala ya Baba yetu. Usiishie tu hapo kwenye kupewa chakula, lakini unatakiwa kuongeza hatua nyingine kwamba Mungu unipe kile ninachostahili kutoka kwako kwenye siku hii ya leo. Unapotoka nyumbani, Mungu nisaidie nikutane na mtu sahihi ambao utakayemtumia kufanya jambo kwenye maisha yangu. Mungu nisaidie nikutane na mhubiri sahihi uliyemwandaa ili anihubirie kitakachobadili maisha yangu. Huenda leo hii nimesimama hapa sio mhubiri sahihi kwa watu fulani fulani, lakini ni mhubiri sahihi kwa watu fulani. Ndio maana Mungu akanipa neema ya kusimama, na nitakachokihubiri kwa neema ya Roho Mtakatifu kitawavusha ambao Mungu amekusudia kiwavushe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sio kila mtu unayekutana naye ni mtu sahihi.
Wafanya biashara, sio kila mtu unayekutana naye kwenye biashara yako ni good partner for your business. Wengine ni wajumbe wa kishetani na wengine wanaweza kawa sio wajumbe wa kishetani, lakini hawajabeba yale maono ya kuivusha biashara yako. Ni watu wazuri, ni watu wema, sio wabaya, lakini sio watu sahihi. Ndiyo maana hata Mungu ameweka watumishi wa Mungu lukuki wengi. Na kila mtumishi wa Mungu, Mungu anamletea wale watu ambao aliowakusudia kwa kupitia yeye wale watu wamuone Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sisi washirika tunao sababu ya kumwomba Mungu, Mungu nielekeze kwa mtumishi wako sahihi, akaniombee maombi sahihi ili nipokee kutoka kwako. Wacha nikuongeze mfano. Ukiwa unaumwa tumbo, unaharisha, ukaenda hospitali sahihi, ukamkuta daktari sahihi, daktari specialist wa tumbo, akakuandikia dawa ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuponya tumbo lako. Ukaenda kwenye duka la dawa pharmacy ambayo ni sahihi na ina dawa hiyo, ukamkuta mhudumu ama pharmacist wa duka hilo ni professional, lakini akakupa Panadol uende ukanywe, utapona? Utapona? Hospitali sahihi, daktari sahihi, mtoa dawa sahihi, kakupa dawa isiyo sahihi. Unaumwa tumbo, unaharisha, ukanywa Panadol, utapona? Kwa hiyo tunalo jukumu la kumwomba Mungu. Sikiliza nikwambie, sisi watumishi wa Mungu ni wanadamu, sio miungu. Sijui unajua hilo. Ni nani? Ni wanadamu. Tunakula na kunywa kama wanadamu, tunawaza, tunafikiri kama wanadamu. Kuna wakati mwingine tunakwenda kama wanadamu. Kwa hiyo unapokuja kwetu na wewe kama hujatuombea ili upokee kwa Mungu, unaweza ukapokea za wanadamu. Hello. Nimeenda, nimeombewa. Uliomba ili niombe upate kitu sahihi kwa Mungu? Tunalo jukumu la kuombeana. Sisi tunamtumikia Mungu pamoja na nyinyi ambao Mungu ametupa kwa neema yake tuwaongoze. Tuna kila sababu ya kuombeana. Hebu siku moja tafuta muda, funga siku moja, siku mbili, ombea watumishi wa Mungu, kwamba Mungu, watumishi wa Mungu kanisani Mahanaim, yani wape neema, wape nguvu za Mungu. Yani ibada ya Jumapili mimi nikienda, yani akinigusa, yani akihubiri, Mungu nipokee kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu nimefunga na kuomba kwa ajili yao. Mungu, hebu waongeze uweza, wape maarifa, wape akili, wape hivyo. Omba kwa ajili yetu. Ni rahisi na sisi tunapoomba Mungu, mama huyu atakapokuja nyumbani kwako na kuomba ukutane naye, unitumie Mungu, mimi ni mwanadamu, mimi ni chombo, naomba unisaidie, ili maombi yako na maombi yetu yatakapokuwa yamekutana ulimwengu wa roho, tukija tukikutana, tukifanya one touch, unapokea kutoka kwa Mungu. Sasa wewe usitusahau kutuombea. Kila siku unafunga kwa ajili yako, mbona ufunge kwa ajili yetu? Hapo hauwezi kusema amen. Wewe amina kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu tuna kila sababu ya kukutana na watu ambao ni sahihi. Lakini kuna neno lingine hapo ambalo linafuata ambalo ni wakati. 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 Sijui kama Kiswahili sahihi inaweza ikawa ni sawa na majira, si ndio? Haya ni majira ya mvua, si ndio? Si ni kweli? Huu ni wakati wa mvua, si ndio? Sijui ni masika ama ni vuli, lakini ni kipindi cha mvua, ni wakati wa mvua, si ndio? Kwa hiyo wakati ama majira, Yaani nataka uone tofauti kati ya majira na wakati, majira na muda. Yaani nitakaposema hivi, huu ni wakati wa mvua, muda huu ni saa 10 au saa 11. Yaani wakati ni kipindi fulani kinakuwa kirefu kidogo, si ndio? Labda mwezi ama wiki. Lakini wakati, yaani muda, namaanisha ile specific time, ile particular time. Inaweza ikawa ni wakati na majira ya kubarikiwa kwako, lakini baraka yako ulitakiwa uipokee saa 11 jioni siku ya Jumatano. Kwa hiyo haya ni majira ya wewe kupokea, ni wakati wa wewe kupokea, lakini ile saa 11 jioni ilikuwa ni muda wa kwenda kanisani, lakini shetani akasababisha rafiki yako, mama yako, ndugu yako akaja nyumbani, ukashindwa kwenda kanisani saa 11. Ni kweli ni wakati na ni muda wa wewe kupokea, lakini ule muda wa saa 10 uliotakiwa kupokea uwe kanisani haukuwa kanisani. Ile baraka yako ilikuja, haikukuta, ikaondoka. Hello? Sijui kama unanielewa. Huu ni wakati wa ibada, si ndio? Hichi ni kipindi cha ibada. Tumeanza saa 4:30, saa 5 hapo. Tunakwenda mpaka saa 7. Ni wakati, ni kipindi. Lakini kila mtu anayo dakika yake na muda wake wa kupokea paseli yake kutoka kwa Mungu. Inaweza ikawa ulikuwa ni wakati huu wa saa ngapi? Saa 6 na dakika 45 na sekunde ya 35, niseme pokea na wewe useme amen. Wakati huo ukawa umesinzia, hukusema amen, haukupokea, baraka yako ikapita. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Nikupe mfano huu. Kunywa maji ukiwa na kiu utaenjoy zaidi kuliko kunywa maji wakati hauna kiu. Inaweza ikawa baraka ya Mungu ile ikaja saa 9 jioni, lakini haikuwa your specific time to receive that blessing. Ile blessing ikahenyihenyi tu na kurudi ilikotoka. Lakini ikiwa kwenye muda sahihi, nina kiu, nina haja na Mungu, ninamhitaji Mungu, na ukapokea kile kitu kwa wakati sahihi, hautabaki kama ulivyo. Ngoja nikuongeze mfano mwingine. Hello. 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 Huu ni msimu wa maembe. Ni msimu wa maembe. Mbona sioni fursa zinaingia kutoka Tabora, zinatoka Tanga? Ni msimu wa maembe. Huu ni msimu wa mananasi, si ndio? Lakini sasa hivi ukienda Buguruni sokoni hautakuta embe. Je, embe hili la wakati huu na embe la msimu wa maembe, lipi ni tamu? Hey! Sawa, unaweza ukapokea baraka ya Mungu, lakini it's not a specific time, sio kipindi sahihi. Unatakiwa upokee cha Mungu katika kipindi na wakati sahihi kwa jina la Yesu. Rafiki, ibada toka saa 4:30 sijui saa 5 mpaka saa 7, sio muda wote wewe unatakiwa kupokea. Yaani upo muda sahihi, dakika sahihi, sekunde sahihi ambazo unatakiwa kupokea kutoka kwa Mungu. Dakika hizo shetani akifanikiwa kuzipindisha, ibada hii utatoka bure. Najua huwezi kusema amen, acha mimi niendelee. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano huu niongeze hapa. Ndio maana nabii wa Mungu marehemu hayati TB Joshua kwa maelekezo ya Mungu aliandaa kitu kimoja ambacho akakiita faith bracelet. Mama, ni hiyo hiyo mkononi kwako au ni urembo tu umevaa?
Mungu akubariki sana. Mimi ya kwangu iliharibika, nilivaa mkononi hapa. Tani wako iko wapi? Bracelet umeacha. Kinakuwa kinafanana na hivi ambavyo wadada wengi, wamama wengi wanavaa mkononi kama urembo. Mama, kwa heshima, samahani sana, nyosha tu mkono wako juu. Kitu kama hicho kinavaliwa hapa mkononi. Sawa? Ni kitu ambacho kinafanana kabisa, lakini tofauti yake hiyo ni bracelet. Lakini ile ambayo Mungu alimwelekeza Nabii TB Joshua ni faith bracelet. Sawa? Inafanana na kile ambacho ndugu zetu Wakatoliki wanaita tasbih. Si unaifahamu eh? Salamu Maria, umejaa neema kuliko wamama wote, hata mama yangu na mke wangu umebarikiwa kuliko wanawake wote. Si unaijua hiyo? Lakini pia isitoshe wale ndugu zetu Waislamu wanayo ile inaitwa nini? Tasbih. Ya Waroma inaitwaje? Rozari. Ah, okay. Sawa? Ni vitu vya namna hiyo. Vile ni vitu vya spiritual, vya kiroho. Lakini pia isitoshe na hapo mtumishi wa Mungu Nabii Kakande akatoa hii inafanana na hiyo, ni faith bracelet. Matumizi yake ni the same. Yaani hii inakusaidia kuwa muda wote katika maombi. Prophet Joshua alielekeza, ambapo ndipo hata hawa wengine wanapotoa maelekezo ni yale yale. Unaomba kwamba Mungu, chukua madhaifu yangu, naomba uimara wako. Lord Jesus, take more of me and give more of you. Unaposema hivyo ni maneno machache, lakini yanabeba vitu vingi. Mimi hapa nilipo nafundisha, lakini nafsi yangu inaweza ikawa nawaza kitu kingine. Wewe hapo ulipo unanikodolea macho, unaniangalia hivi, nasema haleluya, unasema amen, lakini unawaza kitu kingine kabisa nafsini mwako. Kwa hiyo unapokuwa na faith bracelet, unapoomba kwamba Mungu, naomba unisaidie, ni mawazo yasiyofaa, take more of it, chukua madhaifu yote, nijiungamanishe na wewe, yaani muda wote niwe connected, niwe nimejiconnect na Roho Mtakatifu. Hiyo ndo inakusaidia. Kwa mfano, hata hapo unapokuwa umekaa nafundisha. Hello. Kufundisha ni kazi. Mwanadamu ni roho. Sawa? Yaani wewe sio unayekuona uliyekaa kwenye kiti, au mimi sio unayeniona hapa, ila mimi ni roho iliyoko ndani ya mwili huu. Sasa hii faith bracelet inasaidia kumaintain yule mtu wa ndani, ile roho ya ndani itulie na kile ambacho kinachoendelea kwenye mazingira haya ya mwili. Yaani hapa unawaza unasema, tumeliombea kanisa, lakini leo mvua haijanyesha. Naona kama leo kuna joto. Hivi kwa mfano nikitoka hapa sijui daladala ya Tegeta nitapata, sijui nitapanda ya Bunju. Lakini huko ibadani jamani, hii ndio asili ya mwanadamu, ndivyo tulivyo. Sawa? Lakini ukiwa ibadani na ukawa una meditate, Kiswahili sijui ni nini. Yaani unaomba rohoni, yes, kwamba Baba Mungu, katika jina la Yesu naomba unisaidie hii ibada isitoke bure. Yaani inapofundishwa hivi, Mungu, na mimi naomba unipe kile ambacho nachostahili. Mungu nisaidie. Hata kama tumemaliza tukiingia kwenye maombi, naomba maombi sahihi. Unaomba moyoni, sawa? Lakini uko kwenye ibada. Yaani yale mawazo ya ndani ya nafsi unayafanya, unayalazimisha yaungane na ibada ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu. Ina maana ukiwa hivyo, muda huu wa ibada, wakati huu wa ibada, muda wote utakuwa uko connected. Kwa hiyo paseli yako itakapokuwa imeachiliwa na Mungu, utaipokea automatically kwa jina la Yesu. Lakini usipokuwa connected hivyo, paseli yako itashuka, alafu unawaza hivi pale Tabata, pale darajani, hivi pale foleni sijui nitaikuta, ndio paseli yako inadondoka pa, wewe uko Tabata. Hello. Ngoja nikupe mfano wa mwisho kwenye jambo hilo. Unajua wale watu wanaitwa ni Wahindu sijui pamoja na Wabudha, huwa wanasema wanafanya meditation. Yaani mtu anakaa, wanakunja na design yao miguu, wanaweka na aina yao mikono, anaanza kujifikirisha. Kwa nini kukaa huko? Kuhani aliyepewa maelekezo na Mungu kwamba katika eneo hili la kanisa nililokupa madhabahu inatakiwa ikae hapa.
Eneo linao muunganiko mkubwa kwa mtu kupokea kutoka kwa Mungu. Inaweza ikawa ni mtu sahihi, ni majira sahihi, ni wakati sahihi, lakini hauko katika eneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikuulize swali la kizushi wanasema, si ndio? Hello. Swali la nini? Umeamua kuongeza? Hausikii? Swali la kizushi linasema hivi: kwa nini unafikiri waganga na wachawi huwa wanakwenda kuvunja nazi njia panda? Kwa nini wasivunje tu eneo la wazi? Kwa sababu lile eneo la njia panda, ulimwengu wa roho, lina kitu ambacho linachokisapoti. Si unanielewa? Kwa hiyo eneo, ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu, eneo sahihi ni kitu cha msingi sana. Hebu angalia, wakati Ibrahimu anamtoa mtoto wake sadaka, Mungu alimwambia aende akamtoe wapi? Hello? Alimwambia aende akamtoe wapi? Alimwelekeza aende wapi? Alimwelekeza aende wapi? Wasoma Biblia. Mlima upi? Alimwelekeza aende mlimani kweli, mlima upi? Sasa hapa lazima kieleweke. Bila kusema mlima tuendelee na somo. Mlima gani? Isiye kama mmejiconnect kwenye biashara na mnang'ang'ana kufundisha watu hapa. Mlima gani? Mlima Hebron. Si, ni kweli? Usije ukatudanganya. Utahukumiwa na Bwana. Mungu akamwambia Ibrahimu, mchukue Isaka. Yaani Ibrahimu ni mtu sahihi wa kutoa sadaka na Isaka ni mtu sahihi wa kutolewa sadaka. Lakini Israeli haikuwa na mlima mmoja tu wa Hebron, ilikuwa na milima mingi. Mungu akamwelekeza Ibrahim aende kwenye mlima ule wa Hebron. Kwa nini hakwenda mlima mwingine? Kwa sababu ule mlima spiritual, ulimwengu wa kiroho, ulikuwa una roho, viumbe wa rohoni kwa ajili ya kusapoti ili ile sadaka iweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana hata kama hujawahi kuyaona ama kuyasikia, haya yapo. Kuna wakati mtu unaingia kanisani, haujaguswa na mtu, haujasemeshwa na mtu, mtu analipuka pepo. Ni eneo lipi sahihi? Lakini kwenye daladala akapanda, nyumbani kwake alikaa, barabarani katembea, lakini alipofika eneo sahihi, ile hali ya hewa ya ulimwengu wa roho ikafanya jambo pale kwake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo eneo ni jambo la msingi sana. Mfano sio mzuri lakini utaeleweka. Wewe unafikiri kwa nini vibaka hawaibi mara nyingi, hawaibi eneo la wazi? Wanasubiria eneo la giza giza kidogo kwenye kona. Lile eneo si linasapoti kazi yao, kwamba akikukaba. Kwa nini wasiibie pale Ubungo Mataa? Wanasubiri uende pale darajani, ili akikukaba anashuka darajani, utabaki nimeibiwa, nimeibiwa, hayupo. Lakini akiiba eneo la wazi, yule kamata, kamata yule. Kwa hiyo eneo, ulimwengu wa roho na wa kimwili huwa linasapoti mazingira ili kuhakikisha mtu anapata kitu kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweka biashara yako sio eneo sahihi. Ni kweli biashara unatakiwa kufanya, ni kweli biashara hiyo ni wewe ni mtu sahihi, lakini eneo ilipo sio eneo sahihi. Hata unapoamka asubuhi, muombe Mungu, Nimekuonyesha lile andiko kwamba utupe riziki na mkate wetu wa kila siku, sio chakula tu. Muombe Mungu, Mungu naomba nitembelee katika maeneo ambayo kwako ni sahihi. Yaani usipomwomba Mungu akuelekeze na uwe katika maeneo sahihi, unaweza ukapanda daladala ukaenda Mwenge, hata ulikuwa hujapanga kwenda Mwenge, na ukafika Mwenge ukaibiwa simu yako, alafu baadaye ukasema hivi nilikuwa naenda Mwenge kufanya nini? Hata nilikuwa sina sababu ya msingi ya kwenda Mwenge, lakini nikajikuta tu nimeenda Buguruni. Yaani kuna kiroho kinakupa kimuhemuhe kukupeleka eneo sahihi la tukio. Yaani nimegongwa na pikipiki, yaani moyo wangu ulikuwa unasita kweli kupita njia hii. Kwani lile eneo lilikuwa ni eneo la kusababisha ajali yako. Nimenyeshewa na
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimefundisha kwa muda mrefu bila kutaja maandiko. Maandiko haya kwa muda wako na wakati wako utasoma. Andiko la kwanza, Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Mathayo 14 mstari wa 25. Mathayo 14 mstari wa 25. Yeremia 5 mstari wa 26. Yeremia 5 mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 mpaka wa 8. Isaya 37 mstari wa 33 mpaka wa 35. Isaya 37 mstari wa 33 mpaka wa 35. Ukiyasoma maandiko haya utaona yanajenga msingi ama yana support, yanaunga mkono kile tulichojifunza kwamba unahitaji kukutana na mtu ama mwanadamu sahihi, wakati sahihi, muda na eneo sahihi. Ninakuomba utasimama tukiimba wimbo huu, na wakati huo ukijifikirisha ama ukimeditate kuhusu Bwana, usiuache moyo wako ukaelea wasiwasi. Baada ya hapo tutakwenda kumwomba Mungu. Tunataka tukutane na watu sahihi kwa ajili ya maisha yetu, muda sahihi, wakati sahihi, baraka zetu zije kwenye maisha yetu.
Nimemwona Bwana,
Simama tumwabudu Bwana.
nimemwona Mfalme, nimemwona Mfalme Yesu,
Unaimba wimbo huu, achilia roho yako izungumze kitu ndani yako. Imba kwa kinywa chako, lakini ndani ya moyo wako
Mambo ya maisha
uwe unawaza juu ya Bwana. Asante Yesu. Lord Jesus,
oh, ameniambia
take more of me, give more of me. Chukua madhaifu yangu, nipe mapenzi yako kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu.
mambo ya maisha yangu.
Yesu Kristo, nisaidie.
Nimenyeshewa
Chukua kila udhaifu nilionao kwenye nafsi yangu, kwenye mawazo yangu.
na mvua ya baraka.
Yesu Kristo,
Mwambie Bwana, nimemwona, oh, nimemwona mfalme.
nisaidie. Chukua mapenzi yako
Worship Jesus.
kwenye ndoa yangu, kila udhaifu nilionao,
Nimenyeshewa
nipe mapenzi yako. Asante Yesu.
na mvua ya baraka. Oh, nimemwona. Abudu katika imani yenye uhalisia wa kumwona Bwana. Yeah.
Fungua kinywa chako, mwombe Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Omba Mungu akukutanishe na mtu sahihi, muda sahihi, wakati sahihi na eneo sahihi. Karibu shakaraba shakaraba yandira marabo shakarabaraba shaterebe. Baba, nakuja mbele za uso wako, ninaomba unipe neema ya kukutana na mtu sahihi katika maisha yangu, yule ambaye Baba umeweka muujiza wa maisha yangu ndani yake. Ninaomba unipe neema niweze kukutana na mwanadamu huyu Baba, katika jina la Yesu. Nitakutana na wengi, lakini yule ambaye umeweka muujiza wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika huduma yangu, katika biashara yangu, wapo wateja uliowaweka kwa ajili ya biashara yangu. Katika huduma yangu wapo watu uliowaweka ili niwahudumie. Ninaomba Baba unikutanishe na watu sahihi, unikutanishe na wahudumu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba kwa ajili ya binti ambaye hajaolewa akutane na mwanaume ambaye ni sahihi kuwa mume wake, kijana wa kiume ambaye hajaoa akutane na binti ambaye ni sahihi kuwa mke wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapofanya biashara, tunapofanya kazi zetu, ninaomba Baba utukutanishe na watu sahihi. Hata mitaani tunapokaa Baba, utupe neema tunapoenda kupanga nyumba ama kujenga nyumba, tujenge Baba, utukutanishe na watu sahihi. Wapangaji wenzetu wawe wapangaji sahihi, wawe watu sahihi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaweza nikaenda kazini Baba, naomba unipe wafanyakazi wenzangu ambao ni sahihi, sio wale ambao watakao kuwa tanzi ama ni teso kwangu. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo, unipe neema ya kujua wakati sahihi, majira ambayo Bwana ni wakati wa wewe kutenda miujiza katika maisha yangu, wakati ambao Bwana wewe umeuachilia ili mimi niweze kupokea muujiza wangu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, unipe neema ya kujua wakati sahihi, ya kujua muda sahihi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya eneo sahihi Baba, katika jina la Yesu ninakuomba uniongoze niweze kwenda katika eneo sahihi ambalo ni sahihi kwa ajili ya muujiza wangu, ambalo ni sahihi kwa ajili ya biashara yangu Baba, katika jina la Yesu. Hata ninapokwenda kuanzisha biashara, ninapokwenda kujenga nyumba, nikajenge mahali ambapo ni sahihi. Ninapokwenda kuanzisha biashara, nikaanzishe biashara ama eneo ambalo ni sahihi Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata pale ninaporudi nyumbani, nipite njia ambayo ni eneo sahihi, sio ile njia ambayo ni njia ya waovu. Ninakuomba uniongoze Baba, ninakuomba uniongoze Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo Baba nitakalolifanya nilifanye sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uniongoze Bwana, ninaomba uniongoze Bwana katika njia zako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Asante. Asante.
Nitaongozwa na Bwana. 158 Tenzi
Asante Yesu.
ratapashaka, katika jina la Yesu.
Take more of me, Father.
Sema katika jina la Yesu, Kila mwanadamu asiyekuwa sahihi katika maisha yangu, ninakuagiza ondoka katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kila mwanadamu asiyekuwa sahihi katika maisha yangu, kwa giza, ondoka katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mtu yeyote, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mtu yeyote ambaye unatakiwa kuleta jambo kwenye maisha yangu na sio mtu sahihi, kwa jina la Yesu na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu.
Mtu yoyote, uwe mfanyabiashara, uwe mtu yoyote ambaye unatakiwa kuleta jambo kwa maisha yako akiwa sio kwa jina la Yesu, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa kwa jina la Yesu.
Muda sahihi kwenye maisha yangu, wakati sahihi wa maisha yangu, nakataa kizuizi chochote cha kishetani kuzuia muda wangu, kuzuia wakati wangu.
Muda sahihi kwa maisha yako, wakati sahihi wa maisha yako. Nakataa kizuizi chochote cha shetani kuzuia muda wangu, kuzuia wakati wangu.
Kuanzia sasa ninaagiza kila vizuizi vya wakati, vya muda, ondoka, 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 achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaagiza kila vizuizi vya wakati, vya muda, ondoka, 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 achia maisha yako kwa jina la Yesu.
Wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kufunguliwa, kila kizuizi na kiondoa, na kiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kufunguliwa, kila kizuizi kiondoa, kiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, eneo sahihi linalotakiwa kuenda, kuanza biashara, kuanza shule, kufanya jambo lolote ambalo ni la kimungu, nakataa kwenda eneo lisilo sahihi.
Kuanzia sasa, eneo sahihi linalotakiwa kwenda, kuanza biashara, kuanza shule, kufanya jambo lolote ambayo nakataa kwenda eneo lisilo sahihi.
Kuanzia sasa, ninakuomba Yesu Kristo, kama vile ulivyomwelekeza Ibrahim aende akatoe sadaka kwenye mlima ule, na mimi nakuomba unielekeze niende mahali sahihi nikakutane na mafanikio yangu.
Kuanzia sasa, ninakuomba Yesu Kristo, kama vile ulivyomwelekeza Ibrahim aende akatoe sadaka kwenye mlima ule, na mimi nakuomba unielekeze niende mahali sahihi nikakutana na mafanikio yangu.
Kila vizuizi vya kishetani vya kunizuia kwenda kwenye eneo langu, kwa jina la Yesu naviondoa, naviondoa kila ukuta uliosimama kunizuia kwa jina la Yesu.
Kila vizuizi vya kishetani vya kunizuia kwenda kwenye eneo langu, kwa jina la Yesu naviondoa, naviondoa kila ukuta uliosimama kunizuia kwa jina la Yesu.
I command it.
I command you, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu ninaachilia kuongozwa na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu naachilia kuongoza na Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, ninaomba uniongoze.
Yesu Kristo, naomba niongoze.
Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze.
Roho Mtakatifu, naomba niongoze.
Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa unatupa mkate wa kila siku.
Imeandikwa, unatupa mkate wa kila siku.
Ninakuomba Yesu Kristo utuongoze katika mapenzi yako kila siku kwa jina la Yesu.
Na kuomba Yesu Kristo utuongoze katika mapenzi yako kila siku kwa jina la Yesu,
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Siku zote kwa ajili yangu mimi aliuawa. Sema tena, aniongoza popote, aniongoza popote, ni mwandame siku zote kwa ajili yangu, kwa ajili yangu mimi aliuawa, aliuawa. Oh, nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana usiku kucha, usiku